Umekunywa Coca-Cola, umetoa ushuru. Umenunua mkate, ushuru kubwa. Umenunua mafuta, umetoa ushuru. Umekunywa ile one for the road, ushuru kubwa kabisa. Kama wanataka kupandisha ushuru, wateme ni ngapi wanataka, na tuende tuzungumze kwanza sisi kama wananchi nje, public participation. Maneno peleke kwa bunge, hawa wajumbe waende wazungumzie hiyo maneno, wakubali au wakatai. Tutawaambia kwamba kataeni. Chana upende usipende. Kwa hivyo wana jukumu ya kuleta maendeleo, sio ati uende ubembeleze au upige magoti chini ati ndio utapata maendeleo. Hapana. Maendeleo itakuja hapa wapende wasipende. Kama mmekataa kufanya, naweza kuambia nyinyi msitoe ushuru. Kwa hivyo hiyo mambo ya kusema ati ingia kwa serikali ni upuzi. Ni upuzi. Kutoza ushuru. Sasa wanaongea juu ya mambo ya ushuru. Wakati wa kampeni kulikuwa na ahadi, ahadi nyingi zaidi. Tutaleta pesa ya hasla, kutakuwa hakuna riba, interest free. Hii bilioni 50. Ingine ile ya kina mama mabilioni 100. Lakini sasa wameanza kubadilisha maneno sasa. Hakuna pesa serikali wanaweza kupata bila interest. Itakuwa less than 10%. Ile ingine ni mambo ya bei ya mafuta, bei ya unga. Sasa mimi nataka mpate mimi mwaka moja. Walisema nikiweka Biblia chini itarudi chini. Sasa hali yote umeacha. Lakini ushuru huwezi kupandisha bila wakilishi ya wananchi kuketi chini na kuongea. There must be also public participation.